Kwa upande wangu mimi, shule zimefungwa, sio kwamba tumefurahi au vipi, hatujafurahi, ila kwa wanafunzi ningependa tu kuwashauri wangejiongeza, yaani wangekuwa wanaingia kwenye mitandao kusearch masomo, ama ni wasieni wasikae tu, kwa sababu notes pia watu wanakuwa nazo. Wangekuwa wanakaa na kupitia pitia, kuingia mitandaoni kutafuta tafuta, kwa sababu ukikaa sana utakapokuja kwenda shule utakuwa hauelewi tena, yani utakuwa umejirudisha sana nyuma. Kwa hiyo mimi nashauri tu wanafunzi zangu mwe mnajiongeza. Mimi kwa kuwashauri tu wanawe mikono, wawe wasafi, yani wafate vile wanavyoambiwa.
Imeniathiri kwa pande mwingine, kwa sababu kuna vitu ambavyo navikosa, kama hivyo hatusomi kwa sababu shule imefungwa kwa ajili ya ugonjwa. Ila kama mwanafunzi inabidi ujiongeze, ukifika nyumbani atakiwa ujisomee mwenyewe.
Sasa kwa hapa inaathiri kama vile tukifungua, lakini hatujajua kwamba pia mtihani utakuwaje, maana kama ugonjwa huu ukiendelea itaathiri pia kwa wale form 4 mwaka huu ambao anatarajia kumaliza. Sasa hapo sijajua kama serikali itafanyaje au baraza ya mitihani itakuwaje, watapanga, itaathiri pia. Inaweza kuwa kwa mwaka ujao naweza wakarudia labda mwezi wa 5 wakafanya NECTA mwezi wa ngapi, wa kwanza au wa pili. Kwa hili janga la corona tuombe Mungu tu, tunapambana hivyo hivyo kwa kuepuka kushikana mikono, wengine vile kutiana makisi nini, umeona? Lakini kwangu mimi pia nashauri pia tufate serikali pia anavyoshauri na wale madokta pia wanavyoshauri, kuvaa maski, kuweka nini, kama unakohoa vile unaweka nini shashi, ili vile virusi ambavyo vitakavyo kwenda kwa mtu mwingine visimpate.